Bwana asifiwe sana wapendwa Dar es Salaam na wilaya ya Temeke na vitongoji vyake. Mimi naitwa Mchungaji Ezekiel Mwasomola wa kanisa la Tabernacle Assemblies of God chini ya Askofu Mkuu Yohana Godwin. Tumepata neema watu wa kanisa Galilaya hapa Temeke eneo la Sigala kupata nabii wa Bwana ambaye Mungu anamtumia sana kwa miujiza na ishara kuu. Tunategemea kuwa na kongamano kubwa la siku 7 tukofanyika hapa Galilaya kwa mtumishi Mwasomola. Hivyo nachukua nafasi hii na fursa hii kukualika katika kongamano hilo. Usikose, kwa maana Mungu amekujilia tatizo lako la aina yoyote ambayo limeshindikana maeneo ya aina yoyote. Huyu mzee William Muhina kutoka Kicheba, Tanga, wilaya Muheza, Mungu anamtumia sana. Ni miongoni mwa manabii wachache sana ambao wamekuwa watu hawana tamaa. Yeye anatekeleza lile agizo la Kristo Yesu ambao alinena wazi kwamba mmepata bure, toeni bure. Hivyo sasa mtumishi wa Bwana huyu kutoka Tanga tutakuwa naye katika wilaya yetu ya Temeke, maeneo ya Sigala, karibu na VETA na ukuta wa Lokatale. Ukifika hapa VETA karibu na uwanja wa mpira ndipo kanisa lilipo. Kwa hiyo tutakuwa na huyu mzee ambaye anatoka hapo Muheza Tanga. Mungu anamtumia sana. Ni miongoni mwa manabii ambao naita manabii akina Elia, maana akina Elia sasa hivi wamebakia wachache sana. Huyu ni miongoni mwa manabii wa Bwana ambaye amepachikwa jina anaitwa Mtishbi Elia, ambaye yeye ndio miongoni mwa watu ambao Mungu anawatumia sana. Na mfano mdogo tu ambao nikawaletea, kama mnamfahamu mwimbaji mmoja na mchungaji anaitwa Mzungu 4, babake mzazi aliweza kufa, amekaa kama siku 3 pale Mombo Hospital Tanga. Huyu mzee alikwenda pale na akaweza kuomba na baba yule akaweza kufufuka. Ana historia kubwa sana huyu mzee, ni mnyenyekevu mno. Kwa hiyo wanawake wote ambao mna uhitaji wa kupata watoto, umekaa muda mrefu, hata kama wewe umefanya operation kizazi kimetoka, huyu mzee akiomba tu tena anatamka tu na hatimaye jambo linatendeka. Watu ambao ndoa zao zinavurugika, wachawi wameweza kuvuruga ndoa na kusababisha mafarakano, huyu mzee akitamka jambo tu, hakika maadui zako wote wanasambaratika na wengine wamedhubutu kufa. Pale Tanga mzee huyu anaheshimika sana sana sana. Kwa hiyo nachukua fursa hii kualika na msikose, kama ni Pwani, Dar es Salaam, Kibaha, huko Mkuranga na maeneo yote, hata Tanga yenyewe mnatambua kwamba mzee atakuwa mahali hapa. Baada ya kwenda kule Kicheba, mnaweza mkafanya juhudi ya kuja mahali hapa. Maana kuna watu wengine wanatoka Dar es Salaam kutoka kwa Kicheba kumfuata mzee William Muhina, lakini sasa amekuja hapa pa Dar es Salaam. Tunawaalika sana na msikose kuwepo, na Mungu wa mbinguni na nchi awabariki. Tutakuwa na kongamano kubwa likiwa miongoni mwa mwenyeji ambaye ni mimi Ezekiel K. Mwasomola wa hapa Galilaya, atakuwepo Askofu Peter Kijazi, atakuwepo Apostle Obote Mwakasege na atakuwepo mtumishi anaitwa Moses Chera.
Mungu ameinua warembo kwenye kazi yake, ameinua wasomi kwenye kazi yake.
Wote hapa tuambatane huyu mzee kwa ajili ya kuwahudumia watu mbalimbali. Kwa hiyo tunawakaribisha sana. Zitakuwepo kwaya kubwa, akina Matumaini watakuwepo, akina Manesa Sanga watakuwepo, na waimbaji kwaya Galilaya ambao ni wenyeji, na waimbaji binafsi mbalimbali watakuwepo hapa, akina Daudi Mamkina kutoka Mbeya, wote watakuwepo mahali hapa. Kwa hiyo kutakuwa na neema kubwa sana katika eneo letu hili. Kwa hiyo tutakuwa na Mungu mwaka huu ametukumbuka, maana tumekuwa katika maombi ya muda mrefu, maombi ya milimani na hapa na pale. Bwana ametujibu, ameteta mtu huyu kwenda kurekebisha mambo katika maeneo yetu, ardhi yote na mapoza kila namna. Hata kama ni mchungaji unaona kwamba huduma yako ina sita sita, inasumbua, njoo tu, akikutamkia jambo kila kitu kinafunguka. Ni imani yangu kwamba mnielewa, na Mungu wa mbinguni na nchi awape kibali na neema kubwa kwenda kushiriki pamoja katika kongamano hili. Kwa hiyo nawaalika makanisa yote na kwaya zenu, karibuni sana, na Mungu wa mbinguni na nchi aweze kuwabariki katika kongamano hili kubwa ambayo ina miujiza ambayo haija kutokea. Mungu awabariki na awape neema. Msikubali adui awasitishe, usipange kukosa katika hii kongamano. Na Mungu wa mbinguni na nchi aishie milele akubariki. Ni mimi mtumishi wa Mungu Ezekiel Mwasomola wa kanisa Galilaya, Tabernacle Assemblies of God, Temeke, Dar es Salaam.
Inawezekana mama, ndoa yako inayumba yumba, mwangalie Mungu. Meshaki pamoja na wenzie walishinda, maana walimjua Mungu. Oh, walisema, walisema, oh, hata katika moto kuliko kumwacha. Oh, walisema, walisema, oh, walisema, yeah. Kuliko kumwacha. Walisema, sema, walisema hata katika moto.